Katika vipindi vyetu vya mfululizo wa makala za michezo, matukio na nini. Niko mbele yenu kwenye kamera hapa Kikuji Chuma, mtu wa mpira, mtu wa Simba, mtu wa soka yani kiufupi. Kwa hiyo tumerudi tena leo, tumerudi tena kwenu kwa hapa moja mbili tatu kwenye matukio yaliyotokea wiki nzima mpaka leo hii na mengine yajayo. Yani kwa mfano kuna mechi za Taifa Star, timu ya taifa inacheza, tunakuja nayo, lakini leo naweza nikaanza na moja. Kuna jambo moja hivi mimi halijanikalia kiafya vizuri, yani kwa sababu kuna issue imetokea. Mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama aliingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa CAF wa wiki. Haikuwa shida kwamba labda si kupingana na Ahali kwa wingi wao kwenye mitandao na ukubwa wa mitandao, ingekuwa ni ngumu sana kumpiga chini yule Karaba, yule mchezaji wao yule ambaye alikuwa anawania tuzo ile na Chama, walikuwa yeye Tau na Sadio Kanute, lakini ambao walikuwa hoti sana ni yeye na Chama. Ila kitu kilichoniumiza, kitu ambacho naweza nikasema hii uhasama utakuwa utaenda mwanzo mwisho, mwisho wa siku watu watalia, watakimbilia kwa mama, ni issue wa wenzetu wanaojiita wananchi kuvaa ule msala na kumpigia Karaba kura na kuhimizana kwenye magrupu yao makubwa kwamba twendeni tukapige kura na nini. Tunajua huenda hali tusingeweza kwa wingi wao kwenye mitandao, lakini kitendo cha kuona wao wameingia kule na kuvaa ile issue moja kwa moja na kuhimizana kupiga kura inaonyesha kabisa wenzetu utani wa jadi umehamia kwenye uhasama kabisa, yani kitu ambacho sisi tumekuwa tukiwavumilia. Tumeona msimu huu wametulia kidogo, hawakutusakama sana swala la kupokea wageni, lakini tukachukulia kwamba kwa sababu wenyewe wapo pia kwenye mashindano, lakini unakuta sisi mambo yao wanaposhinda na wanapocheza huwa hatuwafuatilii sana, hatuingii undani kabisa kwamba kuonyesha utani wa jadi una chuki, lakini wao wanaonyesha kabisa wana chuki na sisi, kitendo ambacho yani inafika mahali na sisi tuna nyongo bwana, na sisi hatutavumilia, na tukiamua kuyavaa na sisi kwenye mitandao ya kijamii wanajua ni wakali wa hizi mambo. Kwa mfano sasa hivi kuna mchezaji wao Fiston Mayele kwenye wachezaji wa East Africa ambao wanagombea tuzo na yeye yumo. Tukasema tulivaa hili itakuwa sio afya sana, kwa sababu naamini ataanguka vibaya, ila kwa sababu sisi ni watu wa mpira, ni watu wa michezo, tunaendelea kuwahesabia sisi hatutahusika. Yani ikiwezekana pia mimi hata Mayele naweza nikampigia kura, kwa sababu namuona ni mtu ambaye anajua. Natamani pia hata akiwepo kwenye timu yangu, hamna mtu ambaye atamani kuwa na Mayele, lakini kwa chuki za wenzetu ambao wanajua kabisa hamna kiungo kama Chama Tanzania, hamna kiungo kama Chama East Africa, hamna kiungo kama Chama Afrika ya Mashariki na kati huko Kongo wapi hamna, lakini wanaamua kumkandia kwa chuki kwa sababu yuko Simba. Sisi tumepokea hayo, lakini ikifika muda na sisi tukiamua kuwafanyia kazi wasije wakatuchukia, kwa sababu wao ni wepesi wa kukimbilia kusema tu sio wazalendo. Hilo mimi nalifunga hapo, narudi kwenye issue ambayo timu yetu ya taifa inaenda kucheza hatua ya kufuzu AFCON. Tunacheza na Uganda. Uganda kiukweli raundi hii watatusamehe. Watatusamehe sababu tumeona kocha aliyekuja. Binafsi mimi nimemuelewa sana mwalimu yule na anakuja kuleta mapinduzi. Uganda wamekuwa wakituonea kwenye mashindano haya miaka mingi sana kutokana na ubora wao, lakini raundi hii watatupisha kidogo kwa sababu tuna kitu tunataka tufanye. Tumeona timu zetu mbili, Simba wamefuzu robo finali kwenda klabu bingwa, Yanga wamefuzu robo finali kwenda kombe la shirikisho, na tunataka na timu ya taifa nayo ifuzu kwa sababu tunataka kuonyesha kwamba Tanzania sio utalii tu, Tanzania sio amani tu, Tanzania sio upendo tu, Tanzania pia na mpira upo. Mpira upo na tunataka kuonyesha Uganda kama walitutesa kipindi kile, ila tuwakumbushe kwamba tuliwaweza kwenye vita mbili. Tumeweza kwenye vita ya juzi ya Simba na Vipers, na tuliwaweza kwenye vita ya vita ambayo ilikuwa ya vita nduli ya Midada, na sasa hivi tunataka kuwaweza kwenye vita ya timu ya taifa. Tunataka tuwapige home and away, na ikiwezekana tupate ushindi mechi zote kwa idadi ya magoli mengi sana. Kwa hiyo kwa kikosi changu ambacho nimekiona yule kocha amekiita, sina wasiwasi kabisa, sina shaka kabisa, japo sijui labda maingizo yake mengine, lakini kwa hizi damu changa alizoita sidhani kama kuna tatizo ambalo linaweza likatokea. Tumeona mkongwe Mbwana Samatta yupo, tumeona Simon Msuva na yeye yumo, kuna vijana wenzetu wakina Kevin kutoka Club Brugge, kuna wengine wanatoka Uingereza wale, kuna hao wazao ambao wako kwenye ligi ya Tanzania.
Wana performance nzuri sana, kitu ambacho mi naamini kabisa timu ya taifa inaenda kufanya vizuri. Na pia nimeona kocha huyu kwa kuona kweli umuhimu wa kocha na majukumu yake, ameamua kuja na benchi lake la ufundi. Maana nimeona amepeleka maombi Yanga, anamtaka Cedric Kaze. Ni kitu kikubwa sana. Tumezoea kuona makocha anakuja tu ni kocha mkuu, lakini ashaletewa watu sijui wasaidizi wa kina nani. Kocha huyu anaonyesha kabisa kuna kitu gani anataka. Kocha huyu amekuja akaona Shabalala hafai kwa muda huu, akaona Kapombe hafai kwa muda huu, watu wamepiga kelele sana. Lakini mimi kama mtu wa mpira najua kabisa makocha wenye, yani makocha wanaojielewa duniani ambao wanasimama kwenye tasnia zao, wanaamini mtu aliyemuita na ambaye hajamuita, aliyemuita ndio muhimu. Sasa sisi ndo yale tunarudi kwenye yale mambo kwamba tuna tabia ya kupanga vikosi, kwamba timu ikifungwa ni ya kocha, ikishinda ni ya mchezaji fulani. Sasa kama tunataka kutoka kwenye dunia hii ya utumwa wa mpira na utumwa wa kifikra kwenye soka, inabidi tuwaamini walimu wenye taaluma yao. Binafsi kuna baadhi ya watu niliwasikia wakisema wao kutokana na kocha kutomuita Shabalala na Mohamed Hussein na Kapombe kwamba hatutasapoti timu. Sasa wananikumbusha yale yale kwamba hata timu inapofungwa huwa watu wanafukua makaburi, unatafuta nani fulani ndo alifungisha, mtu anatafuta mchezaji amefunga, mchezaji wetu ndo amefunga wa timu yetu. Kwa hiyo unakuta hata timu inapangwa, watu wanahesabu idadi wachezaji wangu walioitwa. Sisi tunaangalia uzalendo. Hata ameitwa mchezaji wa Ihefu, hawa wote wa Simba na Yanga ikafika mahali wakaachwa, inakuwa ni afya zaidi, kwa sababu tunachotaka ni timu ya taifa. Hatutaki huu Simba na Yanga huu uwe ndo umetawala kwenye hii timu. Ikiwezekana kabisa, yani kama ikionekana kama hawafai wachezaji hawa hizi timu mbili, basi hata wachezaji yeyote tu bora ni Mtanzania ambaye hataleta vikwazo kwa FIFA aitwe ili timu yetu ifanye vizuri, kuliko kuita wachezaji wenyewe binafsi. Inafika muda wanajiona wao ndo wao, kwamba hata asipofanya vizuri mazoezi anakuwa mlegevu na nini. Inafika mahali yani anajua namba yangu iko pale. Sasa kocha kama huyo anamwacha mchezaji ambaye wewe unaamini performance yake. Tumeona Chama kwenye, tumemwona huyu Mohamed Hussein na Kapombe, tumeona kwenye mechi ya mwisho na Horoya wameperform vizuri. Tumeona kocha alikuwa anaongea nao, huenda ana mipango nao kwa siku zijazo. Hakusema kwamba ni wabovu, lakini hajaona sababu ya kuwa nao kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hii tuonyeshe kwamba wachezaji wetu wasijione wao ni wakubwa kuliko timu, wapambane, wasijione kama wamefika, kwamba imefika mahali hata Samatta labda ataanzia benchi. Tunachotaka sisi ni kuona timu inafanya vizuri, timu inafuzu, kwa sababu tumechoka kuwa washiriki. Tufuzu na sisi twende tukapambane. Ikifika mahali na sisi tuwe wazoefu kwenye haya mashindano, tusiziachie nchi za kaskazini na magharibi. Huku East Africa sisi tuna amani, hatuna nini, kwamba hata tukiamua kwamba timu iweke kambi sehemu yoyote inafanya. Kwa hiyo tunashindwa na nchi kama Chadi, nchi kama Niger, nchi ambazo zina ukame, zina njaa, zina vita, nchi kama Sudani. Sisi kwetu tuna amani, lakini kilichokuwa kinatukwamisha ni kutowaamini walimu. Yaani unamleta mwalimu lakini ana mamlaka, mwalimu ana mamlaka ya kusikiliza, bwana mpange fulani, mpange fulani. Sasa walimu kama hawa, kwa mfano mtu kama Profesa Nabi, ule msimamo wake ndio umeifanya Yanga sasa hivi inaonekana Yanga imara, lakini mashabiki hao wanaomsifu Profesa Nabi kwa Yanga inafanya vizuri ndio hao ukikuta mchezaji hajapangwa, timu haijapata matokeo, anapiga kelele. Kwa hiyo mimi naamini walimu waache wafanye kazi zao. Mwalimu wa timu ya taifa mimi amekuja binafsi tayari nishakuwa na imani naye. Kwa hiyo tuombe Mungu timu yetu ifuzu, ifanye vizuri. Tuombe Mungu tunapokaa kwenye vipaza kama hivi kwa waandishi tuongelee mpira. Ikifika mahali swala la kuongelea ushabiki, ongelea ushabiki, lakini kama kuongelea masuala ya mpira unasimama kwenye ukweli ili kutengeneza afya ya vizazi vyetu na watu wengine ambao wanatazama na wengine wanataka kujifunza, na sisi labda kuna sehemu tunakosea, tuendelee kuimarika vizuri, tujue mpira zaidi, kwa sababu tumeona mpira una mengi ya kujifunza sasa hivi. Ndio maana hata wenzetu wameona kabisa marefa tu ni binadamu anakosea, watafute teknolojia zaidi inayoitwa VAR ambayo inazidi kufafanua matukio uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini nikisimama kwenye hilo la timu ya taifa, timu yangu ya taifa nina imani nayo, inaenda kucheza mechi na wataenda kushinda na wataenda kufuzu kwenda hatua za mbele, na sio kufuzu tu, tunaenda kufuzu na kwenda kupambana mbele. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya hayo, niwatakie kila laheri wa Tanzania, na tuwe na umoja na tuwe na imani na timu yetu, isiyo kwa sababu fulani hajaitwa fulani ameitwa. Tusimame kama Watanzania kwanza, mengine baadaye. Asanteni.